Ya kocha ni kuhakikisha anakwenda kuprove viwango vya wachezaji wetu. Leo hii kuna wachezaji tunawalipa per month milioni 30.
Yanga Afrika
Kuna wachezaji kwa mwezi tunawalipa milioni 20, milioni 10. Lakini ndani ya uwanja kulitumikia taifa letu la Yanga hawapo uwanjani.
kama nani?
Kuna wachezaji hapa vyombo vya habari vilichupaza shingo kuwahadisia kwamba ni wachezaji wakubwa. Leo wanatuambia tuwape muda.
Unamzungumzia Musa Bala Conte. Anasema hali ya hewa haiendani na kule alikotoka.
Sijui umeona vizuri? Mchezaji umesajiliwa, unalipwa pesa nyingi. Ajabu yule ambaye tumemtoa na basi kutoka mkoa fulani kumleta hapa alafu anakuzidi namba.
Na wakati umekuja na ndege panda bomba mpaka Bongo.
Mimi niungane na baadhi ya mashabiki wanaosema timu haichezi vizuri.
Kwa hiyo naona kubali kwamba Yanga Afrika hawachezi vizuri kabisa,
Hawachezi mchezo wa kuvutia.
japo kwa tokeo linapatikana.
Jonas, kipindi cha Nabi tulitamba.
Tano.
Tunacheza na tunapiga pasi 15. Tunacheza na Azam tunamfunga goli 2-1 Jezi Moloko, tunapiga pasi 21.
Azam hajagusa mpira
Leo tunacheza na timu ina miaka 7 tunashindwa kuwafungua. Leo tunakwenda kucheza na timu mpaka Pacome amke vizuri.
mpaka Dumbi aingie ndio timu inabadilika.
Sio umeona vizuri?
Nakuelewa.
Hatuwezi tukaenda hivyo. Kuna namna viongozi wakae na technical staff, kama kuna shida wazungumze yaishe.
Kama
Kama kuna shida ama kama kuna changamoto tukae tulizungumze lishe. Lakini hatuwezi ikawa mashabiki tunakosa raha ambacho sisi tumetarajia kwa miaka 4 5.
kwa huenda ndani ya uongozi kutakuwa na changamoto ambayo inaendelea ndani kwa ndani.
Nazungumzia kwenye technical staff. Sababu wao ndo wana dhamana ya kusimamia wachezaji 11 kuingia uwanjani. Lakini kwa wengine siamini sana. Si umeona vizuri? Kwa wengine siamini sana, ila ninachoamini viongozi wana nafasi ya kukaa na technical staff wakaweza wakajadili kwa kuona ni namna gani hizi kelele zinavyozungumzwa na wanachama zitiliwe mashiko.
Nakuelewa.
Kuna mtu mmoja shabiki anasemaje, sisi hatuwahitaji mashabiki
Yaani yeye anasema kwamba mashabiki hamuhitajiki. Akiwa anamaanisha nini?
kwa sababu mashabiki wale wanasema timu haicheze vizuri. Yeye anasema sisi hatuhitaji mashabiki. No, hakuna kitu kama hicho.
Kuna nyota bila shabiki bwana.
Klabu hizi zinaongozwa na wanachama na mashabiki.
Kweli.
Leo kiongozi ukitoka front ukisema mashabiki sijui mnachonga sana, sijui mashabiki hakuna.
Karibu.
Lazima uwasikilize wanachama wako wanasemaje. Lazima uwasikilize mashabiki wako wanasemaje. Kafanyie kazi, yakiwa ni mazuri afanyie kazi, yakiwa ni mabaya yaache.
Sawa sawa.